Watu ambao wanaonikuta mimi kama nimefeli maisha, lakini kama wanasema mimi nimefeli maisha, kwa babake zao wamefeli maisha wao na baba zao. Mimi sijafeli maisha katika maisha yangu mimi mwenyewe naenda kujifalisha, lakini sio kwamba wewe unipange mimi nifeli maisha. Ukiniambia mimi nifeli maisha, kafeli baba yako na mama yako. Mpumbavu mkubwa, mimi siwezi kufeli maisha, mjinga wewe. Au nipangii kuposti mimi kitu TikTok. Mpumbavu mkubwa wewe, au nipangie mimi kitu kuposti. Hela ya kwangu mimi alafu nipangie kuposti mimi.
Hebu toka hapa. Hivi kwani maisha anakuangalia mtu, wewe mwenyewe tunajionesha. Mbavu zenyewe zilivyokukaa unafikiri mtu ana ugonjwa wa kaswende. Masikio kama majani ya kunde, unaenda utafikiri unarudi. Yaani haueleweki nyuma, haueleweki mbele. Macho kama dukuduku. Wote ongea na nini na mimi wewe? Angalia tumbo kaa chura. Na ufalala baba yako na mama yako. Huyo, huyo.
Bana, hebu sogea huko bana wewe. Unajua bwana, katika maisha kuna vitu vilivyo kuangalia. Huyu baba aliyotoka hapa kwanza, familia yao yote hawajaenda tohara. Kwa akiwa hapa anapiga kelele, mimi namuona kama mpumbavu mmoja hivi ambaye haendi wala atikisiki. Mapenzi kaanza lini? Mke wake wa kwanza kuishi na mama nani? Mama nani mimi nimelala naye sana sana sana. Hata niambia nini? Achana na mimi bwana, we nani?
Wewe chizi.
Achana na mimi.
Mpumbavu mkubwa. Unataka tuongee vitu turudie kila siku mpaka lini? Kama uchizi kwangu mimi, masuala kuongelea wanawake kuishi na wewe yanahusu. Katika kama wewe hutaki kuongea hapa, mimi nawasema watu wa TikTok. Kwa nini mnakuwa mna roho kama hizo? Mimi na post vitu vyangu vingi sana katika account ya TikTok, lakini nakutana na like 31, nakutana na like 40. Kwa nini? Nilichokosea mimi kitu gani nyinyi? Kama hamtaki mimi
Toka. Mlaumu baba yako. Narudia tena, mlaumu baba yako. Baba yako wewe aliyokuzaa, namaanisha baba yako yule mzee nani yule?